Bana, huyu jamaa anaitwa Dullayo, ametamba sana miaka kadhaa hapo nyuma na kuna ngoma kadhaa ambazo alikuwa anazifanya na zilikuwa yani kali sana. Dullayo, mambo vipi?
Poa ndugu yangu.
Uko fresh mzee wangu?
Safi kabisa.
Bana, leo kwenye stage moja na Alikiba Mtwara. Unakumbuka moment gani ya nyuma wewe na Alikiba kabla ya hii?
Nakumbuka mwaka 2007, mwaka 2008 hivi ndio kipindi ambacho mimi nafanya albamu yangu ya kwanza. Kwa hiyo alinisapoti kwa kufanya nyimbo naye moja ambayo ilikuwa inaitwa Sifikiri. Ni nyimbo ambayo iko kwenye albamu yangu ya kwanza kwa kipindi hicho. Kwa hiyo kwake hiyo pia nampa salute pia kwa kuni support kwenye album.
Leo tena kuna chochote mmeshatengeneza mazingira, mmekutana tena upya ya kufanya ngoma au album au chochote?
Hatujapanga bado kufanya nyimbo kwa sababu unajua na yeye pia alikuwa amebanwa na management yake, na mimi hapa katikati sikuwa nimetulia, lakini Mwenyezi Mungu akijalia basi kila kitu kitaenda sawa.
Hapo hapo umegusia swala la kutokutulia, maneno mengi yanaendelea bana. Dullayo sasa hivi mtu wa kutungi sana, Dullayo aonekane kwenye mashow, Dullayo aonekane kwenye muziki, Dullayo hivi. Hebu tueleze kuna nini hapo katikati?
Yeah, mimi ni celebrate, kwa hiyo hivyo vitu kwangu ni vya kawaida. Lakini kwa mfano yule Dullayo ambao unamuona sasa hivi unamuona Dullayo gani? Kwa hiyo ukiwa celebrate kuna mambo mengi yanatokea, hili likiwa mojawapo. Kwa hiyo hili bado halijanitisha, kawaida tu.
Maisha yako ya kawaida yako sawa kabisa, mambo michongo inaenda vile vile,
Ndio maana sasa hivi unaniona kwenye show kwa sababu niko sawa, naweza kufanya kitu, najiona ni mtu mpya, najiona Dullayo mpya kwa kweli.
hamna issue yote katikati ulio kupitia ambao ilikufanya kidogo da uka
Kawaida tu kwenye maisha ya binadamu, lakini hayo yote ni mambo ya dunia.
ndo unapanda kwenye stage, sio eh?
Yeah.
Basi sawa, mimi nikuacha, alafu tutazungumza zaidi next time.
Sawa.